Hii ni JohncenaSilver TV. Mambo ya corona ndio sasa imeharibu biashara yote. Acha tujue bodaboda vile wanasema biashara vile wanaendelea. Waogani na biashara sasa kala socoto.
Msemaji.
Watu wa habari.
Corona, wewe uko sawa.
Vipi? Una mask?
1 meter, 1 meter, kijana.
Mita wewe.
Ka 1 meter. Sasa tunafanya kwa TV.
TV gani?
JohncenaSilver TV. Tunaochi tumepita Kilifi kutoka Nairobi, tumefika Magengoni nini, Magida, Maburuburu.
Anakaa kama mchina jamaa ukimwangalia pale. Samahani lakini
Hebu muulize vipi? Huyu ni askari tunatembea naye.
Anamjua.
Huyu ni askari wa Oria.
Kazi ya bodaboda inapeleka aje hii corona?
ni ngumu sana kabisa yani.
Ngumu sana. Haki ya Mungu.
Hakuna pesa ba.
Hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Pesa ongee.
Sasa wewe kama mwana boda boda, unaweza sema vipi kuhusu hii mambo na corona?
Pesa hakuna.
Government wataki kusaidia vipi yani?
Hii mambo ya corona baba. Hii hali ni ngumu.
Ngumu kabisa.
Kwa kifupi kabisa hii hali ni ngumu kabisa. Sababu yani kama ulikuwa kitambo unapiga pesa nzuri, sasa hakuna bana, pesa hakuna.
Hakuna bwana.
Serikali ndio hiyo inasema inatoa misaada na hatuioni bana. Kama misaada inakuja mpaka ufanye kupata message kwa simu.
Sili walitangaza kwenye redio nikasikia watu wa Kilifi wamepata misaada.
Mimi niliambia Uhuru
Kwani wewe ulikuwa wapi? Mbona hukupata msaada?
Bana, mimi nilikuweko lakini unasema mpaka upate message.
corona ni adui.
Mpaka upate message.
Mpaka upate message. Sasa sijui kama kura nazo.
Uko na tambo ama uko vipi? Uko na litambo?
Litambo niko nalo lakini message sijapata.
Una kama hao watu wanabeba vibaya, si ndio?
Sijapata message. Sasa wanatubeba vibaya sana na sijui kama wanataka kama wakati wa kura ndo wanakuja, lakini wakati wa misaada inaenda kwa yule baada ya mwingine ambaye ana simu za kuonyesha message zao.
Wanatubeba ujinga watu sisi. Wanatubeba ujinga sisi bana.
Sasa Kilifi nimesikia kuna pesa imefika ya youth. Sasa hatuoni mambo yao
Hiyo pesa nafikiri inaliwa huko juu juu. Sisi hatujaiona. Maanake utambua kuna pesa na maybe wenye watapata ni kama watu watano.
Lakini kutoka jana niliona mayuti wengi wanafanya kazi.
Wale ni kama walitafutwa tayari majina wale. Wale ni majina waliandikwa.
Aliandikwa.
Aliandikwa kabisa.
Waliandikwa wale. Wale ni watu ambao wamefanya kuchaguliwa na yes.
Alafu nikuulize mwana bodaboda, wewe unasemaje kuhusu hii lockdown walifanya kuongezwa?
Hii
Wasemaje? Hebu fafanua zaidi, inakupeleka vipi yani?
lockdown bana, hii lockdown bana.
Waichangia ama uichangii?
Mimi kwa kifupi yani kabisa kabisa hii kitu mimi sichangii.
Uchangii kabisa.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu tulikuwa tunapumzika vile ambavyo polisi wanatunyanyasa. Sasa hii wamepata advantage nyingine tena wazidi
Kutunyanza sisi.
kutunyanyasa sisi. Sasa ukiangalia huko mitaani utasikia kwengine kumeibwa usiku. Sasa huwa wako wapi? Kama si hao ndo wanaiba. Hebu tu
Ndio magumu lakini
kama si hao ndo wanaiba ni kina nani? Maanake sasa hatujui mwizi ni upi. Maanake kama kuna curfew.
ungeiambia serikali baada ya watu kuibia huku mtaani, ungeambia serikali vipi? Maanake hii lockdown kama ina ma challenges mingi, ungemwambia vipi serikali yeye mwenyewe?
Hii hali iangalie bana, serikali iangalie hali kawaida, kama ni curfew, kama ni kazi ifanye kazi yake sawa, sisi tutakubali. Lakini pia wanazidi kutubania, uchumi umepungua, umezidi, umedorora. Umekuwa chini sana.
Na hiyo message itafika
Ukiangalia wamama hao wako nyumbani hawafanyi kazi. Ukiangalia mahotelini ndio hivyo, watu wanalalamika kazi hamna.
Njoo tuone hii mambo ya lockdown inakupeleka aje tujue.
Unaona? Hakuna kitu, hakuna pesa.
mwani
Njoo babu.
Mwani kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa napiga kama 1800, 1900, 2000.
Njoo.
kwa siku angisha tu mapeni kiasi kiasi
Saa hii bado napata 300 tena ni bahati. Ukiangalia maybe pikipiki si yako.
bado ya mwenyewe bwana.
Hii mwenyewe anataka 300. Nyumba unataka ulipe, mwenye nyumba ndo huyu anakupeleka mbio. Unaona bana? Kwa hivyo bana, hii hali bana imekuwa too much, imekuwa tight.
Tuma.
Maisha yamekuwa magumu.
Kweli.
Serikali hali iangalie. Sawa?
Alafu
Yes.
Hiyo kesi tutasolve.
venye tumenini hivi corona ni mbaya. Alafu huwa ulikuwa ukitengeneza pesa ngapi wakati hakukuwa na corona na sahii?
Mimi nilikuwa natengeza kama 1800 ama 2000.
So hizo pesa zenye ulikuwa unatengeneza, si uende ukakule kule kwa nyumba usubiri corona isikushike ukifanya boda sahii.
Family, tuko na family. Shona, tuko na family. Na sisi wengine hatuja kuwa na manyumba tunapangisha.
Kuna family, si ndio? Na kuna family planning ndio namaanisha ama family yenyewe?
Family ziko. Family zile ambazo family za nyumbani, yani watu wa nyumbani.
Oho,
Sasa unaona wanatuangalia.
unatuangalia sasa.
Yes.
Serikali singetuangalia tutumia hata kama ni 23,000, 23,000 kila mtu kwa simu.
Sasa ilisemekana kwamba kuna pesa ilitolewa lakini hatujaiona.
Oh, nilikuwa sijavaa mask ndio nimekumbuka.
Hiyo pesa hatujaiona. Sasa sijui kama hiyo pesa ilitumika vipi. Nasikia kuna wengine wanasema kuna message itaingia.
Korea, hiyo pesa ulisikia hiyo pesa ikiwa inaingia imeingia kwa simu.
Mimi kwanza wamenikatazia hiyo pesa, sijui wananionea aje kama mimi ni Msomali, hiyo pesa sijapata ndugu yangu.
Wasomali hawapewi. Kawaida yao Wasomali hampewi pesa.
Kwa nini? Ndio maana sasa mi nimetoka kwa Safaricom sasa.
Wagiriama ndio tunapewa hiyo pesa.
Hii pesa bana ni kama inaenda kwa wenye wanajua.
Kawa ni mita. Kawa ni mita we.
Wagiriama wamepata hiyo pesa wengi, si ndio?
Si wote, ni mmoja baada ya mwingine, si wote.
Wa ndugu yangu, moja baada ya mwingine.
Si wote. Na kama umeona amepata sana, jua anajuana na mkubwa fulani hapa.
Kama unga nasikia unga imekuja bandari moja, mimi mwenyewe kama mtangazaji sijapewa hata unga.
Mifuko inakuja sijui ni mitano, sijui ni minne.
Mimi na njaa, wacha nirudie kwa serikali.
Unaona?
Mimi na njaa, mimi na njaa.
Sijui kama maki unga inakuja kidogo sana. Unapatiwa kidogo tena ije kwa message, upate simu message imeingia ndo uende. Usipopata wewe utakufa njaa.
Oh. Sasa tumeshikia. Kwenda. Potea.